Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mwingereza mtaalamu wa teknolojia aliyejitolea kupambana na kundi la IS licha ya kutokuwa mwanajeshi amekufa nchini Syria. Jamii ya Wahindi wa Dalit waishio hapo Uingereza waitaka serikali kuweka sheria ya kupambana na ubaguzi wa matabaka unaofanywa na Wahindi wenzao.
Na moja kwa moja kutoka Nairobi, mimi ni Salim Kikeke. Jaji mkuu wa Kenya ashindwa kutoa uamuzi kuhusu kesi ya kupinga uchaguzi kufanyika na sasa utafanyika kesho, huku Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, akizindua mkakati mpya wa kisiasa wa vuguvugu la upinzani. Lakini Wakenya wenyewe wanasema nini?
Sitahudhuria kituo chochote, nitashinda kwa nyumba, nitaangalia televisheni.
Furaha yangu ni kwamba kesho nagojea hii siku kwa furaha sana.
Katika michezo, safari hii hakuna timu ya Afrika fainali ya kombe la dunia kwa vijana wasiozidi miaka 17. Mabingwa wa Afrika Mali wameshindwa kwenye nusu fainali leo. Ndoto yao ya kutinga fainali mara mbili mtawalio ikagonga mwamba, na fainali itakutanisha England na Uhispania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Jeshi la Iraq limewaonya raia kuwa karibu litawashambulia wakereketwa Islamic State kwenye eneo la mwisho wanalolikalia. Wakati huo huo, Mwingereza mmoja aliyekuwa mtaalamu wa teknolojia ambaye alipigania dhidi ya ISIS bega kwa bega na wanamgambo wa Kikurdi nchini Syria ameuawa alipokuwa akitegua mabomu ya kutegwa ardhini mjini Raqqa siku kadhaa tu baada ya mji huo kukombolewa. Huyu hapa Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Today is the 26th of September and Daesh attacked behind our lines in Raqqa.
Syria haikuwa nchi yake na wala hakuwa mwanajeshi, lakini Jack Holmes anayetokea Bournemouth nchini Uingereza aliifanya vita dhidi ya kile kinachoitwa Islamic State kuwa ni vita yake mwenyewe. Alisema mapigano dhidi ya IS ni vita ya kila mtu. BBC ilikutana naye mwezi mmoja tu uliopita kabla ya mji wa Raqqa kukombolewa. IS ni kitisho kwa dunia, alisema.
Because they are a
Wao ni kikundi cha kikatili, cha kifashisti, cha ugaidi kinachotaka kuitawala dunia, na kama hufuati sheria zao zaidi, basi watakuua.
Aliongoza kikosi cha kudungua watu cha wapiganaji wa kigeni. Wenzake walimuona kuwa shujaa aliyejaa ukarimu. Katika vifusi vya majengo ya Raqqa aliketi kwa saa nyingi akisubiri kuua, na ilikuwa ni mitaani ndiko alikofia akijaribu kutegua bomu la kutengenezwa nyumbani lililoachwa na IS. Waingereza wanakatazwa kupigana nchini Syria na wanaweza kufunguliwa mashtaka hata kama walichagua upande gani wa kupigania. Mapigano hapa ni makali, na ingawa wageni waliojitolea walitangaza vita kimataifa, hatari ni kubwa mno. Ofisi ya mambo ya nchi za nje ya Uingereza leo kwa mara nyingine tena iliwaonya watu wasisafiri kwenda Syria, na ilisema wale ambao watakwenda wanajitia hatarini.
Mapigano bado yanaendelea na bado wanahitaji msaada mkubwa kadri watakavyoupata.
Tulikutana mwanzo na Jack Holmes mwaka 2015. Alibadilika nchini Syria. Alisema angelikaa mpaka hapo ukhalifa ungelikuwa umeshindwa na halafu ndiyo aende nyumbani. Alikaribia sana kuyaona mamlaka ya ukhalifa, lakini amekufa kabla ya vita kumalizika. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na kuzuka kwa maradhi ya kuambukiza huko Madagascar sasa imefahamika kuwa imefikia 124. Wizara ya Afya imesema zaidi ya watu 100 wameambukizwa tangu ugonjwa huo ulipuke mwezi Agosti. Maafisa wanasema kiwango cha maambukizi mapya inaonekana kupungua. Maambukizi mengi yana dalili za homa ya mapafu inayoathiri mapafu na yanasambazwa kwa kukohoa.
Uamuzi wa kutomtaja mrithi wa kiongozi wa sasa nchini China, Xi Jinping, umesababisha watu kuhisi kuwa huenda rais anataka kusalia madarakani baada ya mwaka 2022 wakati muda wake wa kuachia madaraka utakapofika. Chama cha Kikomunisti kinachotawala China kimepitisha uongozi wa Bwana Xi kwa miaka 5 ijayo, lakini haijajulikana wazi mrithi wake ni nani. Kwa kawaida kamati kuu humtaja mrithi wakati huu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anazuru Bangassou, mji ulio kusini mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, kwenye kiini cha mapigano kati ya wanamgambo wa Kiislamu na wa Kikristo. Bwana Guterres anania kuonana na mamia wakimbizi wa Kiislamu waliopata hifadhi katika kanisa la Roman Katoliki baada ya mji kuanza kudhibitiwa na wanamgambo wa Kikristo mwezi Mei. Baadhi ya jamii ya Waasia Kusini waishio Uingereza wamelalamika kwa ubaguzi wa kimatabaka unaofanywa na Wahindi wenzao umekithiri hapa Uingereza. Jamii ya Dalit wanataka serikali ya Uingereza kujadili na kujumuisha ubaguzi wa aina hii katika sheria ya usawa ya mwaka 2010 inayowalinda watu kutokana na ubaguzi wa rangi na kidini, hasa katika maeneo ya kazi na katika jamii. Hata hivyo, mashirika ya kidini ya Wahindu yamepinga vikali wito huo, yakisema kuwa ubaguzi wa kimatabaka haujaenea kama inavyodaiwa na sheria hiyo itahujumu utangamano wa jamii hiyo. BBC imefuatilia mjadala huu kama anavyoripoti Dayo Yusuf.
Maandalizi ya chakula cha jioni. Kumari ambaye hakutaka tutaje jina lake anamalizia hapa shughuli nyingi za siku, lakini anasongwa mawazo akikumbuka alivyodhalilishwa katika mtaa wa London kutokana na ubaguzi wa tabaka.
Mother and daughter, who looked Asian. I thought there was nothing wrong, excuse me, I needed to pick something up.
Mwanamke mmoja na mtoto wake wa kike ambao walinifahamu kutoka mkutano mmoja wa harusi waliniona na mwanangu nje ya duka la Tesco.
Which they started saying, you roast, you know,
Walinizuia njia, kwa hiyo nikawaomba wanipishe.
this, that, and the other. And then started saying, well, started walking to the car, and I saw them both walking towards shouting out abuse, saying, you dirty chamar, you know, chamar, you dirty,
Ndipo wakanilipukia kwa maneno, walinitusi majina makubwa. Mie na mwanangu tuliingiwa hofu sana. Mwanangu baadaye aliniuliza chamari ina maana gani? Nilimweleza kuwa hicho ni kitu kibaya ambacho hatukuwalea kusema.
you low caste people. At that point, my son was really upset.
Sote ni Wahindi na hii kweli imetushtua.
He was very young. He said, Mummy, you've always told me we're Indian.
Jamii ya Dalit ndio wanaoaminiwa kuathiriwa zaidi na ubaguzi huu wa kitabaka. Utafiti uliochapishwa na wanaharakati dhidi ya ubaguzi wa kitabaka mwaka 2009 ulionyesha ushahidi kuwa kuna ubaguzi mkubwa wa aina hiyo kote nchini Uingereza.
Mwanamke mmoja aliyekuwa mtangazaji wa redio moja ya Kipanjabi alielezea alivyobaguliwa na kudhalilishwa na mwajiri wake. Alipogundua anatoka tabaka gani, alikuwa anamdhalilisha mbele ya wateja wake. Laiti ingekuwa aina nyingine yoyote ya ubaguzi, basi ingewekwa chini ya sheria ya usawa iliyopo hivi sasa.
Baadhi ya mashirika ya jamii ya Wahindu nchini Uingereza wamepuuzilia mbali ripoti hiyo iliyochapishwa na mashirika kadhaa likiwemo Tume Huru ya Kisheria ya Haki za Binadamu EHRC.
We were horrified to find the level of prejudice that was already entrenched.
Tulipoangalia namna wamefanya uchunguzi wao, tulishtuka sana na namna wamefanya mapendeleo ya wazi kabisa. Hebu fikiria, eti wanafanya uchunguzi huru ilhali wataalamu wote waliohojiwa tayari wana misimamo mikali walioelezea wazi juu ya namna wangependelea suala hili kuangaziwa.
Was there. The Lords brandished a report.
Mashirika yanayopinga kuwekwa sheria hiyo yameonya kwamba hilo litasababisha jambo lile lile wanalojaribu kuzuia, uoga zaidi juu ya suala la matabaka, na huenda pia wakazua matatizo mengi zaidi. Haijulikani idadi ya Dalit walioko katika jamii ya Waasia waishio Uingereza. Inakisiwa huenda wamefikia maelfu, lakini sheria hiyo ya haki na usawa bila shaka itakuwa na athari kubwa kwa jamii hizi. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Jeshi la Iraq limewatahadharisha raia kwamba linataka kuanzisha mashambulizi makali dhidi ya wapiganaji wa IS kutaka katika kiunga kimoja wanachokidhibiti. Baadhi ya Waasia Kusini waishio Uingereza wamelalamika kukithiri kwa ubaguzi wa kimatabaka unaofanywa na Wahindi wenzao hapa Uingereza.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na kama ilivyo tangu Jumatatu, basi tuna timu nzima ambayo iko nchini Kenya jijini Nairobi kwa ajili ya kutupa kila kinachoendelea, hususan tunapokaribia katika uchaguzi hapo kesho. Mwenzangu Salim Kikeke yupo jijini Nairobi. Salim, leo naona mambo yamekuwa mambo, hatimaye tulikuwa tunataka kujua leo mambo yatakuwa vipi.
Kabisa Zuhra, ni siku ya mapumziko kama nilivyosema jana, lakini imekuwa ni siku yenye pilika pilika nyingi kweli kweli. Asubuhi watu wameamka wakiwa na shauku kubwa kufahamu kwamba kesi iliyowasilishwa na Wakenya watatu katika mahakama kuu kwamba uchaguzi uahirishwe usifanyike. Na mida ya saa 4 saa 5 hivi Jaji Mkuu David Maraga akaingia mahakamani na akitazamwa na taifa zima hili la Kenya akasema kwamba hawezi kutoa uamuzi wowote kwa sababu jopo la majaji halijatimia. Alihitaji majaji takriban zaidi ya watano ili kuweza kuitizama shauri hilo na kutoa uamuzi, na majaji waliokuwepo mahakamani walikuwa ni wawili tu. Kwa hiyo shauri hilo limepigwa kalenda mpaka tarehe ijayo. Vile vile baadaye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya hapa Wafula Chebukati akaitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema kwamba tume iko tayari kufanya uchaguzi na uchaguzi utafanyika kesho. Baadaye Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, naye alifanya mkutano wake wa hadhara si mbali kutoka hapa katika viwanja vya Uhuru Park na kuambia wafuasi wake kwamba sasa wana mkakati mpya, wanasusia uchaguzi lakini wamekuja na mkakati unaoitwa vuguvugu la upinzani. Tutalitizama, tutachambua vuguvugu hilo maana yake nini, lakini baadaye pia Rais Uhuru Kenyatta alihutubia taifa kupitia televisheni. Mwandishi wetu Ann Soi amekuwa akikusanya taarifa zote hizo na kutuandalia taarifa hii.
Kisumu ndiyo ngome ya upinzani ambapo mvutano unaendelea kati ya wafuasi wao na maafisa wa polisi. Mji huu wa tatu kwa ukubwa nchini Kenya umeamua hakuna atakayeshiriki katika uchaguzi wa kesho hapa au hata katika maeneo mengi yanayounga mkono upinzani. Katika mji mkuu Nairobi, upinzani umewataka wote kususia uchaguzi wanaosema hautakuwa wa kuaminika.
Wakati uonevu utakuwa ndiyo sheria, basi mapambano yanakuwa ni wajibu, na iwapo watu hawatapata haki, basi na serikali haitaiona amani.
Upinzani unasema kwamba uchaguzi ukifanyika kesho hautawakilisha maoni ya Wakenya wote. Kwa hivyo wanataka uchaguzi mwingine kuitishwa katika siku 90.
Taifa lilikuwa limeelekeza matumaini yake kwa mahakama ya juu kutoa mwelekeo, lakini hakukuwa na majibu. Majaji watano kati ya 7 hawakufika kusikiza kesi ya kuahirisha uchaguzi.
Regrettably, due apologies to all the parties.
Tunaomba radhi kuwa kesi hii haiwezi kusikizwa leo.
This matter cannot proceed to hearing this morning.
Chama cha Jubilee nacho kinasema kwamba kitahusika katika uchaguzi.
Tomorrow, we head to the polls
Tunapiga kura kesho na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwongozo.
for his guidance.
Lakini tume ya uchaguzi imejizatiti. Mwenyekiti wake amekiri hawezi kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Na huku karibu nusu ya taifa likisusia uchaguzi, matokeo yake hayatawakilisha matakwa ya taifa. Bila shaka, maswali ya uhalali wake yataibuka hapa na hata nje ya nchi. Ann Soi, BBC, Nairobi.
Naam, na sasa tuchambue habari zilizotokea hii leo na Dr. Alutalala Mukhwana, yeye ni mchambuzi wa siasa. Kwanza tuanze na David Maraga CJ, uamuzi aliotoa umekushangaza?
Si uamuzi kwa kweli. Yeye amejitoa akasema kwamba jamani, mimi sina uwezo, maana wenzangu hawapo, na bila hiyo akida, maana quorum, sitoweza kufanya lolote. Kwa hivyo si uamuzi, amejitoa akasema mimi sipo.
Na kulikuwa na matumaini makubwa sana, lakini asubuhi watu wakifuatilia wakakuta hakuna kitu chochote kinaweza kufanya, ni tarehe tu imepigwa.
Sidhani kama kulikuwa na matumaini makubwa kwa hizi siku ambazo zimetangulia. Kumekuwa na mushkil mkubwa sana kuhusu uwezo wa mahakama kukithiri zile shutuma na matusi ambayo yamekuwa akitoka katika sehemu fulani ya wanasiasa. Kwa hivyo kwa Wakenya wengi dhana yao ni kwamba ingawaje Maraga alijaribu wakati ule, hatuoni kama ambayo atakuwa na moyo huo huo na bidii Ambayo anaweza kusimama kidete tena akasema tufuate hivi. Naam.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati amesema mchana wa leo kwamba tume iko tayari kufanya uchaguzi. Si muda mrefu sana alisema hana uhakika kama tume inaweza kufanikisha uchaguzi ambao uko huru na haki.
Kakangu, ni lipi asilosema yule bwana? Yule bwana leo yasema siko tayari kupeana uchaguzi ambao ni wa haki, ni wenye uangavu, ni wenye kuaminika. Kesho kutwa anajipinda asema kwamba sasa niko tayari. Kwa sasa IEBC haiaminiki kwa lolote, ishajichafua tangia mwanzo wakati kura zilibatilishwa, na kwa sasa lilobaki sasa ni kwamba nchi iko kwenye mteremko. Yote haya kwa sababu ya IEBC.
Na tukitizama, kwa sababu watu wengi hawatapiga kura na watu wengi watapiga kura, kisheria uchaguzi huu utautizama vipi?
Naam.
Utatazama vipi?
Kisheria uchaguzi utakuwa wenye kihalali kwa upande mmoja tu, kwamba imefanywa kulingana na makataa ya koti. Lakini si hayo tu makataa yaliyopeana na koti. Koti ilisema kwamba uchaguzi uwepo tarehe 6, lakini kuna makataa ambayo kwa mfano lazima marekebisho yawe ambayo yanawiana na katiba na sheria. Hayo hayakufanywa. Lakini kwa vile sasa tumesukuma mpaka hapa, utafanywa hivyo, sheria itakuwa imekubalika kufikia hapo, japo kinusunusu. Baadaye changamoto ya hizo chaguzi ni kwamba hakutakuwa na kukubaliwa kwa matokeo hayo na sehemu kubwa sana ya nchi, legitimacy katika lugha ya Kimombo.
Na kwa kifupi kabisa, vuguvugu la Raila Odinga unalizungumziaje?
Hili vuguvugu mimi ninavyoona kwamba Raila amebadilisha mkakati, maana ameona ashasukuma akafika ukuta, apenda asipende, kura zitapigwa kesho, kisha matokeo yatakuwa si yenye kumwafiki, si yenye kuafiki demokrasia na masharti yaliyopeanwa. Hivyo ameamua kugeuza mkondo, mkakati mpya ili afike Kanani alivyoahidi wafuasi wake.
Dr. Mkwana, nashukuru sana kwa tathmini yako hiyo, kwa sababu muda unatupa mkono, tungezungumza zaidi.
Asante, asante sana.
Shukran sana. Naam, kesho ndio kesho. Kama ulivyomsikia dokta hapo, kuna watu watakwenda kupiga kura na kuna watu ambao hawatakwenda kupiga kura, lakini tume ya uchaguzi imesisitiza kwamba imetengeneza mazingira mazuri ya uchaguzi. Makarani wa uchaguzi wakitazama vituo walivyopangiwa kwa ajili ya kusimamia shughuli ya upigaji kura. Mchakato huu wa kuandaa vituo umekuwa ukiendelea mchana kutwa katika maeneo mbalimbali. Hiki ni kimoja tu kati ya vituo vingi nchini Kenya ambavyo tayari shughuli za mwisho mwisho kabisa za matayarisho ya uchaguzi utakaofanyika kesho unaendelea, na maboksi haya muda mfupi tu ujao yatasambazwa katika vituo mbalimbali vya upigaji kura katika eneo hili. Na alfajiri ya kesho inatazamwa kwa hisia tofauti kutokana na mvutano wa kisiasa uliopo.
Kesho nitakuwa kwa nyumba, naona vile kutakuwa.
Juu kazi imeenda down, biashara hakuna. Kwa hivyo mimi naona tukipiga kura siku ya kesho, hii maneno ya siasa itaisha.
Kesho haswa mimi nimesema nitashinda kwa nyumba. Sitahudhuria kituo chochote. Nitashinda kwa nyumba, nitaangalia televisheni.
Furaha yangu ni kwamba kesho nagojea hii siku kwa furaha sana, na natamani nitakuwa kwa kesha ndio niamkie mapema sana, juu hii siku nilikuwa naigoja kwa hamu.
Imekuwa safari ndefu yenye panda shuka nyingi hadi kufikia hapa, na hata hivyo, jinsi inavyoonekana, huu hautakuwa mwisho wa kitendawili hiki cha kidemokrasia ambacho kimekuwa kigumu kukitegua. Hayo ni yaliyojiri hapa Nairobi. Hebu tuangalie yaliyojiri katika baadhi ya maeneo mengine nchini Kenya.
Hapa jijini Mombasa, masanduku na makaratasi ya kupiga kura yamewasilishwa tayari kusambazwa kwenye vituo vya kupiga kura. Maafisa wa uchaguzi pia walifika huku ili kupokea maagizo yao ya mwisho kabla ya shughuli za kesho. Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama katika eneo hili Nelson Marwa ametoa hakikisho kwamba kuna usalama wa kutosha kwa maafisa hao wa kupiga kura pamoja na wale ambao watakuwa tayari kushiriki uchaguzi huo, na kuonya kwamba yule atakayejaribu kuvuruga shughuli hii atakiona cha mtema kuni. Sasa tuende kwake Robert Kiptoo.
Niko katika shule ya upili ya Moi hapa jijini Nakuru, mojawapo ya vituo vya kupigia kura. Ukiona kwa umbali shughuli na maandalizi ya kupiga kura inaendelea kule nyuma yangu, na shughuli yenyewe ya kupiga kura itaanza mwendo wa saa 12 kamili asubuhi hiyo kesho na kukamilika mwendo wa saa 11 jioni. Jumla ya wapiga kura 904,668 wamesajiliwa katika kaunti hii ya Nakuru na baadhi yao wanatarajiwa kushiriki hiyo kesho. Kwako Igunza.
Kwa siku ya pili mfululizo, wakazi hapa katika mji wa Kisumu wamejitokeza katika barabara wakipinga kuandaliwa kwa shughuli ya uchaguzi hapo kesho, na ujumbe ambao umetoka hapa ni kwamba hawatashiriki katika uchaguzi huo kama alivyoagiza kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Awali nilizungumza na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o, na akanieleza kwamba iwapo kuna yote ambaye atataka kuelekea katika vituo vya upigaji kura ataruhusiwa kufanya hivyo, lakini ujumbe ni kwamba viongozi hapa na vile wakazi hapa hawaamini kwamba uchaguzi huu utakuwa haki na huru, kwa hivyo hawatashiriki.
Emmanuel Igunza huyo. Na Zuhura, hali ndio kama hivyo, na kesho tutazungumza na watakaopiga kura na wale pia ambao hawatopiga kura na tutawaeleza wanasema nini. Zuhura.
Shukran sana Salim Kikeke. Bila shaka watu wote tutakuwa tunasubiri kwa hamu kwa taarifa hizo. Na miongoni mwa mwingine katika michezo hapo baadaye, mkongwe huyu kipa wa Italia na klabu ya Juventus yuko tayari kuendelea kucheza, lakini tu ikiwa Juve watashinda ubingwa wa Ulaya. Peter Musembi atakuwa hapa na maelezo zaidi pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Zuhura, Uhispania itakutana na England kwenye fainali ya kombe la dunia kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 baada ya timu hizo mbili kushinda mechi zao za nusu fainali leo nchini India, ambako mashindano hayo yamekuwa yanaendelea. Katika nusu fainali iliyofanyika jioni hii, Uhispania wamewafunga mabingwa wa Afrika Mali na kujiandikishia nafasi kwenye fainali. Katika mashindano ya mwaka 2015, Mali walifika fainali wakakutana na Nigeria ambao walitwaa kombe. Katika fainali Uhispania watakutana na England ambayo awali iliwafunga Brazil bao 3-1. Mabao yote yalifungwa na mshambuliaji chipukizi wa Liverpool Rhian Brewster. Fainali itafanyika Jumamosi. Kipa wa timu ya taifa ya Italia huyo hapa Gianluigi Buffon amesema atastaafu mwishoni mwa msimu huu, lakini yuko radhi kuendelea ikiwa klabu yake ya Juventus itashinda ligi ya klabu bingwa Ulaya. Buffon mwenye umri wa miaka 39 anategemea kucheza kombe la dunia mwezi Juni mwaka ujao, ila anasema yuko tayari kuongeza muda katika Juventus mwishoni mwa msimu ikiwa wataibuka mabingwa wa Ulaya ili acheze kombe la dunia kwa vilabu. Jumatatu Buffon alishinda tuzo ya FIFA ya mlinda lango bora duniani. Ameshashinda kombe la dunia na mataji mengine mengi, lakini ligi ya klabu bingwa Ulaya imemkwepa. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger ametabiri chipukizi wa timu hiyo Edward Nketiah atafanikiwa sana katika soka siku zijazo. Ni baada ya chipukizi huyo mwenye umri wa miaka 18 kufunga goli mbili zilizosaidia Arsenal kushinda Norwich City na kufika robo fainali ya kombe la ligi. Nketiah alicheza miaka 7 katika timu za Chelsea za kukuza vijana, lakini miaka miwili iliyopita makocha wakamwacha aondoke wakihofia ana mwili mdogo sana, lakini huenda Chelsea ambao wanakutana na Everton usiku huu wakajutia uamuzi huo. Tottenham inawapokea West Ham. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura,
Shukran sana Peter Musembi. Na sasa twende moja kwa moja tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na yanayoendelea nchini Kenya. Gabriel Swaga anasema Uhuru Kenyatta na Raila, amani ya Kenya ni muhimu, maana kuna maisha baada ya uchaguzi. Kenya ni kubwa kuliko itikadi zenu za kisiasa. Kenya imara inajengwa na Wakenya wenyewe. Maxwell Adagala anasema tumechoshwa na unyanyasaji na dhulma kutoka kwa serikali ambazo zimekuwepo, mauaji dhidi ya upinzani kila kukicha, tumechoka sisi. Na Koskei ya Tor Koskei anasema lazima nipige kura, kwani Raila anapotosha watu bure kabisa. Ni maoni yake. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho sana wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Ujumbe mzuri huo unatuma.
Nakwambia wala usiseme.